Leo mwanamke anafika kutembea kichwa wazi, mwingine amejistiri kwa sababu hiyo Ramadhani. Ramadhani utamwona mtu ndo kajistiri. Mavazi yamewapotosha watu, na tukasema kwamba mtu akifanya maasi atavua nguo, na nguo ya kwanza anayoivua ataqwa. Hii ndo nguo ya kwanza. Itakayofuatia ni nguo ya kitambaa. Sasa ndo unawakuta wanaume ambao hawamtaki Mwenyezi Mungu, suruali ziko makalioni, ndo ushahidi safi. Wakiona watu wanavua nguo, kwa sababu makafiri washasoma, anajua mtu akivua nguo hapendwi tena na Mungu. Kwa hiyo utafuta nguo akavaa nje, na huku tena na sisi tukawa hatukubali, tunafanya hayo hayo. Unamkuta mwanamke na dira kwapa kainua mkono juu, unamkuta mwanamke ananyonyesha ndani ya daladala, katoa titi utafikiri biringanyi. Vitu ndo namna hiyo. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaingia katika mabalaa. Peleleza mwanamke atakapojistiri. Leo watu wanapiga kelele, waume hakuna. Mmojawapo waume watazidi kuwa hakuna, mmoja watakuwa hakuna, hawana nguvu za kuweza kuwaoa wake kwa sababu ya kuona nyuchi za wanawake dhahiri. Ya pili itakuwa hakuna kwa sababu kuna wanawake wamejiweka dezo. Mijana dume inapata vichochoroni, haina haja hata kwenda majumbani ikabisha hodi kwa ajili ya posa, bure wanapata. Kwa hiyo dhambi zinafanywa hata bure. Wema ule wa kuutafuta mtu wa bure hautafuti. Ajabu, kuna wema wa bure, wakati mwingine unakuwa kwa bure karibu, lakini kila kitu utanunua, lakini wakati mwingine wema unakuwa wa bure. Hata kuondoa kitu kibaya njiani kinakushinda. Wema huo. Kutoa salamu inakushinda. Unauliza mambo fresh, sio hakuna noma. Noma ipo, maana salamu hujatoa.